بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Mahi as-Salafiyya للشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله، tulifikia النقطة الخامسة، فضل اتباع السلف والسلفية، فضل ya kufuata wale wema waliotangulia katika masahaba, tabi'in na wale waliofuata kwa wema, na fadhila ya kufuata mfumo waliokuwa nao wale wema waliotangulia. Wengi katika awamu ambao pengine wako mbali kidogo na kuhudhuria durus ilmiya wamelishwa fikra mbaya juu ya hili jina as-salafia au ittiba' as-salaf. Ndio maana mara nyingi walinganizi wa sunna wajaribu kubainisha ili watu wafahamu kuwa as-salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tabi'in waliokuja baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawaona masahaba, na wale waliofuata atba'u tabi'in ambao walikuwa katika karne zilizokuwa bora kabisa, na wale waliofuata kwa wema. Hawa ndio salaf, bimaana kujinasibisha na wale wema waliotangulia. Qala man iltazama as-salafiyyata al-haqqa, mwenye kulazimiana na manhaj hii ya wale wema waliotangulia ya haki, ay manhaj as-salaf bihaqqin wa sidqin, mwenye kushikamana na mfumo wa wale wema waliotangulia kwa haki na kwa ukweli, hasala alkhaira kullah, huyo ataipata khairi yote. Wahasala ajran adhiman wafiran kabiran, na atapata ajri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu lazima hadiya rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kwa kufanya hivyo amefuata ule mwongozo aliotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. ومن تلك الفضائل والمناقب, na miongoni mwa fadhila anazozipata mwenye kufuata mfumo huu, awalan أن الملتزم بها متبع للأمر الإلهي, mwenye kuifuata hii manhaj na kufuata huu mfumo, basi huyo amefuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mimma yuhibbuhu Allah wa yardahu, na hili jambo ni katika yale mambo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. إذ العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. عبادة كما ألفويليت تعريفه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله katika kitabu chake Al-Ubudiyya, Ismun jami'un, ibada ni jina, lakini jina lenyewe limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia. Bimaana kila jambo analolipenda Allah na kuliridhia litaitwa nini? Ni ibada. Min al-aqwal, iwe ni sawa ni katika matamshi, wal af'al, na vitendo. Matamshi kama kusoma Qur'an, kama kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuleta istighfar. Wal af'al, na vitendo kama ibada ya sala, ibada ya hija na nyinginezo katika ibada za vitendo. Adh-dhahira wal batina, iwe ibada ile ni ya dhahir, iko wazi, kama mfano wa ibada ya sala, au ni ibada ya moyo kama kwa mfano al-khawf wal-khashya wat-taqwa, mambo ambayo yako ndani ya moyo. Yote haya yaingia katika ibada. Wa binaan alayhi, Sheikh asema na kujengia hayo, faman iltazama tilka al-awamir allati marrat ma'ana fi wujubi ittiba'i as-salaf as-salih, mwenye kulazimiana na maamrisho tuliotangulia kuyataja huko nyuma katika uwajibu wa kuwafuata wale wema waliotangulia, fahuwa muttabi'un li amri Allah, huyo atakuwa afuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ittaba'a amra Allah ahabbahu Allah li'annahu lazima shari'atahu, na mwenye kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampenda kwa sababu amelazimiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن الملتزم بها محصل للهداية والسلامة من الضلال والزيغ، mwenye kulazimiana na hii njia atapata uongofu na usalama kutokamana na upotofu, kutokamana na kupinda. وهذا أمر بين أيضا, ili ni jambo ambalo liko wazi pia. دل عليه حديث جابر رضي الله عنه عند مسلم في الصحيح، ندليل yake ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah رضي الله عنه katika sahih Muslim. قوله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، Mtume صلى الله عليه وسلم katika hajjatul wadaa alisema taraktu fikum ma lan tadillu wa in i'tasamtum bihi, nimewaachieni nyinyi kile ambacho hamtapotea mkishikamana nacho. Kitab Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mkishikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kupotea. Qala ash-shaykh aqulu wa madha fi kitabillah, ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo gani ndani yake? Sema al-amru bittiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam was-salaf as-salih kama marrat ma'ana al-adillatu ala dhalika, ndani yake mna maamrisho ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwafuata wale wema waliotangulia kama tulivyotangulia kutaja dalili huko nyuma. Wa min dhalika qaulullah, na katika hizo adilla ambazo ziko wazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, muna kiigizo chema, muna mfano mzuri nyinyi waumini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yule anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, na akamtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام ابن كثير عند هذه الآية، الإمام ابن كثير في تفسيره آية سيما هذه الآية أصل كبير في التأسي برسول الله عليه الصلاة والسلام في أقواله وأفعاله وأحواله. هي آية Ni msingi mkubwa katika kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matamshi yake, katika vitendo vyake, katika hali zake zote alizokuwa nazo. La kushangaza ni kuwa huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliomkubali ummatul ijaba, leo wakose mahali pa kuiga. Wengi wamekosa mahali pa kuiga. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia wengi katika vijana wetu ni kama hawana mahali pa kuelekea. Wanaowaiga ni wachezaji mipira, watu wanaofanya masinema yale. Ukiwaona wale vijana walivyo, wamuona wazi huyu hakujifananisha na Mtume sallam wala na masahaba. Kuanzia katika mavazi yetu tunavyovaa, katika unyozi wetu tunavyonyoa, katika miamala yetu namna tunavyoamiliana na watu, utaona wengi wetu tuko mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo ni fakhri tuona ndiyo kuendelea kuwaiga kufaru ambao hawana tarehe. Pengine yule mtu unayemwiga hata babu yake hamjui nani. Yule unayemwiga hata babu yake hamjui nani, hajui anakuelekea. Kisha wewe uende uache aya kama hii inayokuelekeza wewe kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, uingie katika kuwafuata kufar, wal iyadhu billah. Hii aya ni asli katika kutuamrisha sisi kuwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na upande wa pili huu wako baadhi ya walinganizi ambapo unapokuwa wewe wahimiza watu kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata masahaba Mtume sallam, na mmoja mmemsikia mimi azungumza asema eti waamrisha watu kuwafuata Abubakar na Umar, mtawaweza nyinyi? Nani anakuambia tutaweza? Hauwezi kuwa kama wao moja kwa moja, yani ukafikia daraja wewe na Abubakar mko sawa, hum rijal wa nahnu rijal, la. Lakini basi atakuiga. Ikiwa hatutawaiga hao masahaba Mtume sallam, tuwaige nani? Tuelekee wapi? Kwa kadri ya vile anavyoweza Muislamu ajaribu vile anavyoweza amwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia mavazi yake, kuanzia masahaba wa Mtume sallam. Kuna vitu ambavyo ni mubah. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa si mpendaji kula matango, adubba, yanayoita matango yale. Asema faraaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u ad-dubba, nikamwona Mtume sallam ayapenda yale matango, akila katika chakula ayafuatilize iwala. Anas ibn Malik kuanzia siku hiyo akapenda kula matango tu kwa sababu Mtume sallam yopenda, akawa yuwayala yuwayapenda kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna walivyokuwa na mahaba juu ya Mtume sallam kwa kumfuata. Leo waweza kumuona kijana wa Kiislamu, wallahi hujui umtolee salamu ama umpite, hujui Muislamu si Muislamu. Na baya zaidi usimtolee salamu kisha umkuta mtu salamu alaykum, ah, kumbe huyu Muislamu, huyu Muislamu. Na ndio wengine husema kuwa yule ana kibri, yule atoi salamu. Na wewe umfanana nani? Hatujui. Sasa wewe ni Johnny, ni Bushi, nani? Hatujui sisi. Sasa hukufanana kichwa mpaka miguu na Muislamu. Ukimwangalia vile alivyovaa na sura yake alivyoiweka, hakufanana la min qarib wala min ba'id kwa huyu Muislamu. Hii ni hatari sana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alafu ndio muone kijana kama wasema natamani ningelikuwa sahaba. Wewe basi una haya, natamani ningelikuwa sahaba mimi. Sikiliza Ibn Kathir asemaje katika hii aya, sababu ya kushuka hii aya. Qala walihadha amara Allah subhanahu wa ta'ala an-nas bit-ta'assi bin-nabiy alayhi salatu wassalam yawm al-ahzab. Katika hii aya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha waumini kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Ahzab.
Fi sabrihi wa musabaratihi wa murabatatihi, subra kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa macho dhidi ya kufara alikokuwa nako Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mujahadatihi wa intidhari alfaraj min rabbih, na namna alivyokuwa akijitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile na kusubiri faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vita vya Ahzab ambavyo tushawahi kuvizungumza hapa, nafikiri katika Ramadhani iliyopita, ili wapata njaa sana masahaba na kulikuwa na baridi baridi na njaa. Nafikiri nikizungumza hivyo ambao washapigwa na baridi na njaa wanielewa nazungumza nini. Iwe kuna njaa alafu kuna baridi kali, bila shaka ile hali ya nzito zaidi kuliko lau kama ingelikuwa ni hali ya kawaida. Masahaba wakawa wafunga mawe katika matumbo yao kwa ile njaa waliokuwa nayo. Hebu sisi tunaosema tutamani kuwa masahaba, tuweza kweli? Kuna watu wakiambiwa maulidi mbid'a afikiria biriani ataikosa. Kwenye bid'a tu ambiwa hii mbid'a, wacha hii ni uzushi katika dini, afikiria lakini zile pilau na biriani nitazikosa zile. Kwa abaki na kukakamaa kwa sababu ya kula, huyo ataweza kwenda jihadi? Jihadi ya nani ataweza kwenda? Masahaba wafunga mawe katika matumbo yao katika Ghazwatul Ahzab, waenda kwa Mtume sallama kumshtakia ndaa, ya Rasulullah, angalia tumefunga mpaka mawe, kila mmoja amefunga jiwe moja tumboni. Mtume sallama akawanyanyulia, yeye amefunga mawili kwa ile njaa aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo masahaba, Mtume sallama akiwa kiongozi wao, walipata tabu katika hii dini. Leo wengi wetu tuchukulia ni kitu cha mchezo tu, kitu kidogo tu. Wallahi tuchukulia dini yetu kitu sahali kabisa. Mtu aweza kuambia hii haramu haijuzu, okay, shasikia, kisha rejelea huko huko. Tizama wewe mfano mdogo tu, mdogo sana, mtu akiuona aona ni kitu kidogo, sio? Mfano tu tutoe. Sasa mbele ya macho ya watu wengi waona ni kitu kidogo. Katika kula kwetu sisi, wengi wetu twala kwa mkono wa kulia, alhamdulillah, kisha tunaona maji kwa mkono wa kushoto. Asa mtu aweza kukumbushwa, shekhe, kuna na mkono wa kulia. Ah, shukran bwana, alhamdulillah, ahsan wahid يقول لك shukran. Huyu mbora atakwambia shukran, jazakallahu khairan, atakuwa na mkono wa kulia. Akiiweka tu ile, akipiga tonge la pili la tatu, ashasahau, akirudi ashika tena mkono wa kushoto. Huyu kweli adhimisha sunna za Mtume sallam. Ni khalas, ukiambiwa mara moja. Abdullah ibn Salama radhiyallahu anhu aliambiwa mara moja akiwa kijana mdogo na Mtume sallam, fama zalat tilka uklati ila al'an, hivyo ndio ninavyokula mpaka leo. Na alikuwa mtoto mdogo, leo aliona baba zima. Kwa sababu katika mambo mengi twazembea katika dini, mpaka mengine haya tuyaona ni madogo, hayana shida, haya tuweza kuendelea tu, na haya ni matatizo mengine. Kwa hivyo kulazimiana na hii njia ndiyo usalama kutokamana na upotofu. قال أن الملتزم بها معصوم وآمن من الوقوع في الاختلاف المذموم والفرقة المذمومة. Mwenye kulazimiana na hii njia biidhnillahi ta'ala, Allah atamuhifadhi kutokamana na kuangukia katika ikhtilaf na kufarikiana ambako kumesimangwa katika Qur'ani na Sunna. لأن نصوص الوحيين أيها الأحبة تأمر وتحث على الاجتماع والائتلاف على الحق وبالحق وللحق. Sema kwa sababu nusus za Qur'an na Sunna huamrisha na kuhimiza kuwa kitu kimoja, kushikamana lakini katika haki na kushikamana kwa ajili ya haki, kuwa kitu kimoja katika haki kwa ajili ya haki. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tushikamane na kamba ya Allah, sote tuwe kitu kimoja. Wengi katika watu leo wakiifasiri hii aya huifasiri namna hii. Kuna wazushi, mashia, masufi, mahizbi, watu aina mbalimbali. Lakini kwa kuwa waona ule udhaifu ulioupata Uislamu, wakadhania kuwa Waislamu kuwa kitu kimoja, bimaana miili yao ikusanyike pamoja hivi ndio sababu ya kupata izza na nasr. Kwa wakaitumia hii aya katika kukusanya makundi mbalimbali haya ambayo yatafautiana, yana mikhalafa ya kisheria, ili kuileta pamoja kwenda dhidi ya adui yao mmoja kama wanavyodai. Lakini ukitizama vizuri aya sema wa'tasimu bihablillah. Sasa hii kamba ya Allah ndiyo wengi waikimbia kuifasiri ni kitu gani, na ulama wameizungumza. Na lau kama wataistafsiri bihablillah, utakuta kuwa umoja huu ambao wanaozungumza wao sio unaokusudiwa katika hii aya. Umoja wanaokusudia wao ni ule ambao umetajwa katika suratul Hashr, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona utafikiria ni wengi wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, zimekhtalifiana, kwa sababu umoja mwanzo waanza katika nyoyo. At-tauhid wal aqida as-sahiha. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa azungumza umoja wa masahaba, sema wa'alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah alizikusanya nyoyo za masahaba zikawa kitu kimoja, ndio wakaweza kuwa kitu kimoja. Na wala wingi wetu hautusaidii chochote ikiwa miongoni mwetu kuna watu wana maasi, waovu. Kwa ushahidi wa Qur'an, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Dhambi moja peke yake katika vita vya Hunain ilisambaratisha watu, na katika jeshi komanda ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wale waliohudhuria katika vile vita walikuwa na ujub, walijiona wakasema lan nughlaba al-yawma an qillatin, leo hatushindwi kwa kuwa tuko wachache, hivi tulivyo wengi, tuenda kushinda tu, hivi tulivyo tushinda. Ikawa ni maasi. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha wa yawma hunainin idh a'jabatkum ujub, dhambi moja, idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Hebu tujiangalie leo sisi tuna mangapi? Ikiwa dhambi moja pekee yake jeshi la shindwa, mpaka wakakusanywa na Mtume sallama tena ndio wakarudi wakaweza kushinda katika vita vya Hunain. Lakini sababu ya kuleta yale yaliyotokea katika lile jeshi mwanzo nini? Ni dhambi ya ujub. Leo sisi kuna watu waabudu makaburi, kuna wengine wamezua bid'a za kila aina. Afadhali dhambi ambao waijua ni dhambi maasiya kuliko uzushi katika dini. Waona wajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ndio wazidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dhambi ya ujub yaweza kuangusha watu. Kefu mtu aseme hii aya asema tukusanyike tuwe kitu kimoja katika haki, kwa ajili ya haki. Kwa ikiwa mtu ana makosa aambiwe, ndugu yangu hapa umekosea, badilika, ndio uje tuwe kitu kimoja. Lakini mimi nakaa na wewe wasema la'natullahi ala Abi Bakar wajlis ma'ak, la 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 la, hii haijuzu kabisa. Huwezi kukaa na mtu ambaye awalaani masahaba kwa mfano, ama wakaa na mtu mara ghafla ukiangalia hivi umuone, ukichungulia hivi ameketi kwenye kaburi ajigaragaza. Unani baba, umekuwa bata ama kuku, ajigaragaza hivi, kunani? Hawa ndio tunakushinda nao vita? La wallah, huwezi kushinda vita na watu washirikina wa muabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول جل وعلا ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Allah akatukataza tusiwe kama wao washirikina ambao wametofautiana katika dini yao wakawa makundi mengi. Tushikamane na yale aliyokuwa na Mtume sallam na masahaba wake na wale waliofuata kwa wema.
Hii aya kuna mmoja subhanallah aizungumza, sema hawa masalafi washirikina, yani sisi washirikina. Kivipi washirikina? Allah sema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kwa hivyo wao wanapotelao kando hao washirikina. Uffil lak, kwa sababu hamlinganii katika tauhid na kukataza shirki, ndio hata muelewi maana yake ni nini. Yani kuna watu hapa katika walinganizi walingania watu katika tauhid kama ahlu sunna salafiyin, ile ukweli wa mambo tuzungumza, wanaolingania katika watu kufuata sunna na kutahadharisha kutokamana na bid'a na shirk. Hakuna watu wameogopa. Wewe walingania katika tauhidi, kuna mganga nkaa pale, kisha akitoka kutishia, wewe shekhe, nitakugeuza sungura wewe, ushaogopa wakimbia. Yani kwa vitisho vya kipumbavu pumbavu kama hivi vidogo vidogo, mtu yakimbia. Sababu wengi katika watu leo wametumbukia katika mambo kama haya, imma kama si shirk basi anatumbukia katika bid'a. Ukianza kuwagusa tu hapo, wewe uliza tu, kuna watu wamepata mitihani. Sasa ni imma usubiri, imma uache. Vipi wewe wataka kulingania ulinganizi wa mitume alayhimus salatu wassalam, kisha utarajie watu wa kuunge mkono wote, watu wa haki pekee watakubali? Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kushikishiwa wahi aliingiwa na hofu sana. Khadija radhiyallahu anha ummu almu'minin akamchukua kwa Waraka ibn Naufal, akamwambia twende, yule bwana amesoma vitabu vile vilivyopita, atakuwa yuwajua hizi habari. Akienda kwa Waraka, katika maneno ambayo Waraka alimwambia, ya laiti nitakuwa na nguvu zangu wakati watu wako wakikufukuza hapa Makka, idh yukhrijuka qaumuka, naomba, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima sana, naomba ningelikuwa na nguvu ningekunusuru wakati wao watakutoa hapa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, kwa dhambi gani mimi nimefanya hata nitolewe? Yani awa mukhrijihum, hao watanitoa hapa Makka wanifukuze, ninafanya nini mimi? Sijafanya kitu. Waraka akamwambia, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yoyote atakayekuja na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui, lazima atafanyiwa uadui. Kwa ukilingania kweli katika manhaj aliyokuja na Mtume sallam na kuwafundisha masahaba, utapata maadui wengi. Na hili ndiyo jambo watu walikimbia. Kuna baadhi ya watu mpaka wakiulizwa, aweza kuulizwa swali fulani kwa mfano, atamtizama huyu mtu nani anayeuliza, kwa hivyo atamjibu yule mtu kulingana na vile asikasirike, anamlete katika hali ambayo haitomkasirisha. Aweza kumwambia huyu haifai, akaja mwingine ambaye amwona huu mwelekeo wake ni kuwa yafaa, atatafuta njia kipengele mahali aseme hii yafaa. Kwa huyu asikasirike wala huyu asikasirike, wote niwe na usalama na wao. Wallahi hakuna njia ya kusalimika na watu. Ikiwa ni kusalimika na watu, angelisalimika aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala na uovu wa hawa watu. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyewaumba, qad qila inna Allaha dhu waladin, hawa binadamu wamemsingizia Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, wana shukrani hao? Bali wengine wakasema thalithu thalatha, na wengine wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa binadamu. Sasa vipi wewe wasema kuwa utasalimika na midomo ya watu? Huwezi kusalimika kabisa, hakuna njia. Hata ukawalisha na mkono wako, ukawapa kile unachoweza, huwezi kuwaridhisha watu. Ridha nas ghayatun la tudrak, kuridhisha watu ni mahali ambapo huwezi kufikia. Kwa hiyo wewe mridhishe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La muhimu ni umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na akhlaq nzuri baina ya watu. Ikiwa atakukubali mtu wa haki falhamdulillah, ikiwa atakukataa mtu wa batil achana naye, qaddara Allah wa mashaa fa'al. Lakini hawa wanadamu Hakuna mtu atasalimika na wao. Mama zao na baba zao wengine hawakusalimika na wao. Utasalimika wewe jirani? Usalimiki na wao. Vile utakavyofanya. Inshallah umpika chakula kizuri, ukamwambia hai hiki nakupa, shika kula. Kwani hatuendi maharusini hapo? Ukitoka ile biriani bwana, da ina gesi kweli kweli. Untumwa ule. Wewe wataka kula, hutaki ondoka. Wengi katika watu. Tizama upande wa kina mama katika maharusi namna alivyokuwa na israfu. Israfu kwa nini? Ili eti wale wanaokuja waridhike. Tizama wakija pale kuna chakula hiki, kuna chakula hiki. Wakitoka si mwekea kila kitu. Israfu kweli kweli harusi. Si nyinyi mmewekewa ili mnyamaze. Siku ile unleta nini? Pengine wangeanyiziwa skirimu. Leo povu leo. Leo povu, huko povu ndani. Nini angeanyiziwa skirimu? Tuwafanyeje? Fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Wameketi kama mfano wa tabia wanafiki wal iyadhu billah. Lakini ndivyo walivyo wanadamu. Tumalizie. قال وجاء في حديث العرباض الذي مر معنا قوله صلى الله عليه وسلم فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. هي حديث مهم sana ifahamike. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, awaambia masahaba, yule atakayeishi umri mrefu kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Na ikhtilafu inayokusudiwa hapa ni ikhtilafu tadad, si ile ikhtilafu ya kuwa mtu aweka mikono kifuani mwingine aweka chini ya kifua. Mambo ya fiqh la. Na ndio utaona wengi katika mubtadi'a wakizungumza ikhtilaf watu wa mifano ya ikhtilaf za fiqh. Maana ikhtilaf ziko, zilikuweko, tena urusharushana mikono zipo, zilikuwepo. Ni ukimwona utafikiri azungumza kweli. Yani idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim alimul lisan. Ikiwa wanafiki wakati wa Mtume sallama, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in yaqulu tasma' liqawlihim, utakaa wasikilize waona ni wa kweli. Eti wasema hawataki ikhtilaf, alafu mfano inayotolewa ni ikhtilaf za kifiqhi ambazo zipo tangu na hapo, hazina matatizo yoyote. Kila mmoja afuate ile ambayo ameona ni dalili kwa wazi kwake. Hapa ikhtilafu inayokusudiwa sio hiyo. Ikhtilafu inayokusudiwa hapa ni katika misingi ya dini, misingi ya dini ya Uislamu, ikhtilafu ambayo haivumiliki. Huwezi wewe kuja leo kwa mfano waomba maiti, umekhalifu msingi wa tauhid, kisha useme najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Ya akhi, hii kaida ingelikuwepo hata Abu Jahal pia ingelikuwa amesimama na masahaba, kwa sababu yule afanya shirk kama vile huyu afanya shirk. Almuhim, Mtume sallam alizizungumzia hizi ikhtilafu. Kaannahum qalu lahu, masahaba ni kama walimwambia Mtume sallam, kaifa al-ismatu ya Rasulullah wa kaifa an-najah, tutahifadhika vipi kutokana na hiyo ikhtilaf sisi, tutaokoka vipi na hiyo ikhtilaf? Ajabahum, Mtume sallam akawajibu, fa'alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa waongofu wale walioongoka, radiyallahu anhum. Alhadith. وسيرد بعض منها بإذن الله عند الكلام عن سمات ومعالم هذه الدعوة المباركة. وكم بلتك زمزة باذيك. قال الإمام البغوي في شرح السنة معلقا على حديث العرباض رضي الله عنه. الإمام البغوي يسمى فيه إشارة إلى ظهور البدع والأهواء والله أعلم. Katika hii hadithi kuna ishara ya kudhihiri uzushi na watu kufuata matamanio ya nafsi, wallahu a'lam. Faamara biluzumi sunnatihi, Mtume sallama akaamrisha kulazimiana na sunna zake, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa waongofu, watamassuki biha biablaghi wujuhi aljiddi, na kushikamana nazo kwa nguvu sana, kwa kadri ya vile mtu ataweza afike upeo wa bidii yake. Addu alaiha binawajidh, Ziumeni hizo sunna kwa magego, bimaana hata ikifikia kuwa wavutwa kichwa kitoke kitoke, lakini usiwache, shika kwa nguvu. Watu wajua kushika nyama tu kwa nguvu, na magego mshika nyama yatafuna kweli kweli. Sunna zishike hivyo kwa nguvu, usiziwache sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mujanabati ma uhditha ala khilafiha, na kujiepusha yale yaliyozuliwa ambayo ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri yako wazi inshallah. Rabi'an inshallah taala tutakuja kuchukulia katika kikao kitakachokuja biidhnillah alkarim. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق والسنة حتى نلقاه وهو راض عنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.